Wanalalamikiwa sana pengine kuliko hata huku.
Kwamba uamuzi wa kule wanalalamikiwa sana kuliko uamuzi wetu.
Waamuzi wa EPL wanalalamikiwa katika hali ya kawaida way kuliko ambavyo marefa yetu wanalalamikiwa.
Mimi nina uhakika
Lakini sasa malalamiko yao na makosa yao sio kama ya kwetu huku kama
ya kwetu.
Ya kwetu sisi makubwa zaidi, eh?
sana. Mfano kama leo
Yani ni unajua hayo makosa ambayo tunazungumzia ya barani Ulaya, sio? Ni makosa ambayo ni ngumu pia wakati mwingine mtu wa kawaida kuelewa kwamba hili ni kosa. Yaani unaweza ukaelewa wakati mwingine.
Ila ya marefa wa Tanzania ni rahisi kuelewa.
Yaani unaona kabisa. Yaani sasa mfano kama zile penalty, tumekubaliana hapa kwamba ungekuwa wewe referee usingeweka penalty.
Kabisa, kabisa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo unajiuliza, mimi na mfano mmoja kamanda, kuna siku tulikuwa tunaangalia mpira, Dodoma alikuwa anacheza na Pamba, si ndio? Dodoma mchezaji wa Dodoma amepiga mpira kwenda golini, si ndio? Golikipa akacheza ule mpira maana yake, si ndio? Kafanya save, mpira umeenda pembeni, ilitakiwa kuwa nini? Ni kona, si ndio?
Kona.
Lakini nanilia kaweka goal kick. Sasa unajiuliza, yani amemuona goalkeeper na dive anaenda kuupangua ule mpira, inakuwaje?
Sasa kama matukio kama hayo mnayaona kila siku, cha ajabu nini?
Kwamba anyway, tukubaliane kitu kimoja. Mimi na
Kayoko kwenye dabi alikunywa penalti 4 zile.
yes, unanielewa. Yule kuna anaitwa
Kwenye mechi ya Yanga na Ken Gold mpira ukuvuka mstari.
yes, kuna yule
Yanga na Coast Baleke, it's football, ni kawaida tu.
goli la mkono lile, si ndio? Sasa tuangalie kamanda, ni kwamba hawajui kutafsiri sheria au kuna kitu nyuma ya hiki?
Au ni kesi ya yule ambaye anaweza kupiga kelele zaidi, basi malalamiko yake ndio yanakuwa legitimate.
Na mimi niliwaambia watu kitu kimoja. Haya makosa watu wanaangalia kwenye Simba na Yanga tu kwa sababu pengine ndio huwa wanaangalia mechi. Lakini haya makosa Juma, yapo hata ukiangalia Pamba na Namungo, yani hawa na ndo
Kila sehemu. Yani
lakini tuzungumze,
mimi kwangu mimi mjadala mkubwa kwenye mechi leo, tungejadili kwa nini Simba labda watengeneze nafasi, wamechoka labda.
hatutajadili, lakini haya maamuzi marefa kamanda ni sehemu ya mchezo, hatupotezi muda,
Lakini kuhusu marefa tutapoteza muda.
Mimi swali langu kwa kamanda.
ni sehemu ya mchezo. Kabla usiulize swali, refa leo alikuwa upande wa Simba kwa jinsi matukio yalivyokuwa yanakwenda, tuwe tu wa kweli
Refa hakuwa upande wa, sidhani kama ni sawa kusema refa alikuwa upande wa Simba.
Alikuwa
Alikuwa na maamuzi
Sidhani kama ni sawa.
maamuzi
mabovu.
Alifanya maamuzi ambayo
mabovu,
Ambayo yes, yeah.
yaliifavor Simba, lakini hakuwa upande wao, hauko upande wake.
si ndio ukimfeva mtu
Sasa unajua Juma kuwa
Manake hapo unachosema brother, unamuaccuse refa moja kwa moja kwamba alifix match. Ndio unachofanya.
kufix brother, fixing ina taratibu zina ina mambo yake.
sasa Juma
Wewe umesema, nikikunukuu, umesema refa alikuwa upande wa Simba.
Kufix mechi manake ni kwamba ukiwa wewe umesema amefanya maamuzi yaliyoinufaisha Simba,
Yalinufaisha ba 100%.
amenufaika, yani Simba amenufaika na makosa ya mwamuzi.
Yes, 200% sio hata 100.
manake huyo sasa si ndio huyo amekuwa upande wenu sasa. Manake kama akifanya maamuzi yanayonufaisha anaweza kuwa ni
Hajakuwa upande wa Simba.
Sasa
maamuzi ya makusudi ama kwa kutokujua.
tunapimaje kwamba hayo maamuzi ni makusudi au?
Sasa wewe kama una ushahidi kwamba alifanya makusudi, unaweza ukawa msaada mkubwa kwenye mpira wetu.
Ndio maana nimesema yanaweza kuwa ya makusudi, anaweza kuwa ya makusudi ama kwa kutokujua.
Mimi nitaishia tu kwamba alifanya maamuzi ambayo alifavor Simba, and that's perfectly fine, kwa sababu ziko siku nyingi tu wamekuwa favored Yanga, washawahi kuwa favored Azam, ni kawaida.
Watu wengi wananufaika.
Na
Na huwa tunasema hivi hivi.
Simba hatakuwa timu ya mwisho ya kuwa favored na mwamuzi.
Ni kweli, lakini na huwa tunasema hivi hivi.
Siku zote watu tunasema hivi.
Hivi hivi.
Kwa siku gani tumeshawahi kukaa kimya bwana?
Kwani Juma, hii ligi tangia imeanza, kwani huu ndo msimu wa kwanza hayo mambo kutokea?
Yani Juma, unatakiwa uelewe kwamba football ni mchezo katili. Umeelewa? Football is a cruel sport. Hawa wanaolalamika leo, kesho watacheka wao, kesho kutwa watalalamika tena, and the vicious cycle continues.
Lakini hii inasikitisha.
Ambacho mimi sitaki kukisikia ni pale ambapo, yani unajua katika hali ya kawaida tukiwa wa kweli, hakuna yoyote kati ya shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga au kiongozi wa timu yoyote kati ya hizi mbili mwenye legitimacy ya kumnyoshea mwenzie kidole.
Wote wananufaika, wote ni wanufaika.
Yeah, sure. Wote wanufaika.
Sawa, eh? Ndio maana nikamuuliza Ashraf saa zile kwamba are we here discussing ni malalamiko yapi yanakuwa amplified zaidi? Yani ni kelele zipi ambazo yule ambaye anapiga kelele zaidi ndio ameonewa na yule ambaye apigi kelele zaidi kwake ndio kawaida? No.
Okay.
Leo amekuwa favored Simba, kwenye dabi alikuwa favored Yanga kwa zile penalty wao.
Kayoko.
Yes, ni kawaida.
Okay, basi
Na maisha yanaendelea kabisa.
kila mtu hapa subiri siku yake.
Na kama unakumbuka Juma, toka mimi na wewe tunafanya kipindi hapa kwa mara ya kwanza, unauelewa msimamo wangu mimi kuhusu waamuzi.
How many times mimi nawaambia kwamba guys, you are wasting your time kwa kuwaongelea waamuzi. Hawatawahi kuwa bora zaidi ya hivi.
Ni kamanda, ni hawajui kutafsiri sheria au kuna kitu kipo nyuma yake?
Hamna kamanda. Mwamuzi wetu anachezesha, mwamuzi wetu si ameenda huko CAF.
Whether wanajua kutafsiri, eh? Naam?
Mwamuzi wetu si anachezesha mashindano ya CAF huko makubwa.
Mwamuzi mmoja tu au sio?
Si anatoka kwetu hapa.
Mmoja au wako wangapi?
Wako wawili watatu wapo, wakina Komba ni waamuzi ambao wanaenda kule, wakina Frenki si wana.
Yes, you can compare na nchi nyingine ambazo zina waamuzi wengi zaidi, which means kwamba we do not have competent referees. Ndio ukweli huo.
Kamanda.
Sasa kama tunakubaliana kwamba watu sio competent, it's a wastage of time kuwajadili kila siku.
Lakini kamanda, mimi nikwambie, waamuzi wetu wanajua sana kuchezesha.
Naam. Watatu au wanaoenda kafu huko.
Sio watatu. Waamuzi wetu wanajua kuchezesha. Waamuzi wetu wanaharibiwa tu na hawa watu wa mpira. Mimi nakwambia. Fanya tu utafiti kamanda. Wewe ni mimi nakwambia.
Mimi nishafanya utafiti. Alafu kwa nini tufanye utafiti wakati yani mimi si nahitaji utafiti gani mwingine zaidi ya msimu huu kwenye dabi, zaidi ya msimu huu kwenye mechi kwa mfano ya Yanga na Azam ile, zaidi ya msimu huu kwenye hiyo mechi uliosema ya Pamba na nani?
Dodoma.
Na Dodoma. Sawa.
Kuna ile mechi Simba alicheza na Namungo ile.
Sasa nikwambieni, kuna tumewahi kukaa hapa hapa.
Endelea tu kufuatilia Sport Mtaa TV kwa habari zaidi za michezo. Usisahau kutoa komenti yako kuhusiana na refa huyu Kefa Kayombo, lakini pia usisahau kutoa komenti yako kuhusiana na mchezo huu wa leo kuchezeshwa dakika 124 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unaona ligi yetu inaelekea wapi hivi sasa? Lakini pia mtazamo wako ni upi kwenye ligi yetu? Maoni yako ni yapi? Ushauri wako ni upi? Toa komenti hapo chini, tutazisoma. Lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine ili watu waweze kufahamu nini hasa kimejiri kwenye michezo kwa siku hii ya leo, nini hasa kimetrendi kwenye habari za michezo kwa siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema. Usisahau tu kusubscribe, kulike, comment na kushare. Bye.